Serikali kupitia Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Usalama CMSA imesema inaendelea kuandaa kanuni zitakazosaidia matumizi ya mtaji wa uwekezaji na umiliki binafsi katika kufadhili wajasiriamali wadogo na wa kati kupitia mfumo wa kuwasaidia kupata mtaji wa maendeleo ya biashara. Annabahati Mlay ambaye ni meneja mkazi wa program ya Women Create Wealth WCW inayoendeshwa na Graca Machel Trust amesema wamelenga kuwajengea uwezo wajasiriamali wanawake kufahamu fursa zilizopo na zinazofaa za kifedha katika kuendesha biashara zao.
Tumekuwa tukihodhi mradi huu toka mwaka 2016 mpaka leo hii na tumeweza kufikia wanawake, nadhani mpaka mradi uishe tutakuwa tumefikia wanawake zaidi ya 1,000. Na leo hii tuko hapa pamoja na kutangaza mradi huu, lakini pia tumekuja kufanya kitu kinaitwa information session, yani kushare taarifa na wanawake kwamba wajue kuna kitu kingine kinaitwa zaidi ya mitaji inayopatikana katika njia walizozizoea ambazo ni benki, SACCOS na maeneo mengine. Kuna njia nyingine mbadala za kupata mitaji ya kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo tuko leo na Capital Markets wanatueleza njia hizo ni zipi na ni njia ambazo ziko zinatambulika na serikali.
Tunatumia njia mbalimbali za kutoa elimu ili kuweza kuwafikia wale walengwa. Na moja ya njia tunazotumia sasa ni kushiriki kwenye hizi semina. Unajua wakati mwingine ni vigumu kuweza kumfikia kila mjasiriamali mmoja mmoja, lakini kupitia hizi association ama makundi, then tunapata fursa ya kuwafikia watu wengi, na pia wale viongozi wa makundi haya wanaenda kutoa elimu kwa wale walengwa. Kwa hiyo kwa namna hii tunakuwa tumewafikia watu wengi. Kwa hiyo tunazo programu mbalimbali, tunaongea pia na vyombo vya habari, tunashiriki kwenye haya makongamano na semina mbalimbali kwa kuendelea kutoa elimu. Kwa hiyo ni safari, kwa hiyo tutafika. Kwa hiyo sio jambo dogo ambalo uweza kuwafikia wajasiriamali wote, lakini jitihada ziko kubwa na nyingi zinaendelea kwa ajili ya kutekeleza azma hiyo.
Tunataka kuandaa wanawake wawe na vile vigezo ambavyo mtu ambaye yuko tayari kuwekeza kwenye biashara yake akija basi amkute yuko tayari, kwamba tunawaandaa wanawake kuwa tayari kwa mitaji. Programu hii tumeanza toka mwaka 2016 na iko kwenye nchi saba na Tanzania ni moja ya nchi za mwanzo kabisa ambazo zilipokea programu hii kwa uzuri sana, na nia yetu ni kufikia wanawake 10,000. Na tunategemea kutengeneza dola bilioni 1 pamoja na kutengeneza kazi, ajira kwa vijana hususani wanawake 200,000. Kwa hiyo ni programu ambayo imeanza toka mwaka 2016, lakini mwendelezo wake unategemea na nyakati. Na kwa wakati huu toka mwaka jana tulianza hii ambayo tunaita Women Creating Wealth Intergenerational kwa nia kuu ya kufikia wanawake vijana na kuhakikisha kwamba tunawakutanisha na wale ambao tulianza nao toka mwaka 2016 kuhakikisha kwamba wanakuza biashara zao. Nia yetu kuu ni kuhakikisha kwamba wanawake wanatoka kwenye biashara za kujikimu na kutengeneza wealth au mali. Mwitikio ni mzuri, tuna wanawake ambao wamefanya kutoka Tanzania tu ni zaidi ya 500 kwa sasa ambao wameshajiunga na program wanasoma, na mafunzo yetu ni mazuri kwa sababu yako online.